Niongee na wanawake hapa eh? Namna rahisi ya kumfundisha mtoto wako heshima na utii ni kwa kumheshimu na kumtii baba yake. Mtoto hana adabu, mtoto hana heshima, mtoto hana utii, we unao kwa baba yake. Kuna mwanamke anaweza akajibizana na mme wake mbele ya watoto wake. Kuna mwanamke anaweza akamjibu hovyo mme wake mbele ya watoto wake. Kuna mwanamke anaweza akaongea chochote kwa mme wake mbele ya watoto wake. That is very wrong. Hata kama mme wako amefanya kitu cha ovyo kiasi gani, mvute chumbani, mwambie mzee, tuongee kiutu uzima huku. The moment unaanza kujibizana na mme wako mbele ya watoto, the moment unaanza kujibizana na baby daddy wako mbele ya mtoto, huyo mtoto hata kuheshimu wewe. Nimekaa pale na kusubiria. Kwa tunapozungumzia utii na upendo, tunazungumzia namna baba na mama wanavyoishi. Simple. Kwa hivyo hata kama mnachukiana kiasi gani, please keep your conflicts away from your child. Weka migogoro yenu mbali na watoto. Chukia mwenzi wako kwa kiwango cha kufa, lakini hakikisha watoto wako hawaingizwi kwenye huo mgogoro. Hata kama amewatelekeza, hata kama hawahudumii, mara zote wapandikizie watoto wako picha ya kwamba you know what, baba yenu ni mtu poa kabisa, mama yenu ni mtu poa kabisa. Hiyo haiondoi ukweli ya kwamba huo upoa wake umeshindwa kuendana naye, lakini ni vizuri watoto wako wakajua ya kwamba yule ni baba yao, pamoja na matatizo yake alionayo, bado ni mzazi wao. Kwa nini? Wewe una uwezo wa kubadilisha mwenzi, mtoto wako hana uwezo wa kubadilisha baba au mama. Na kama unaona mwenzi wako ni kichaa, naomba nikwambie, kuna namna uliielewa lugha ya kichaa. Inawezekana na wewe ni kichaa remix. Na wakati mwingine kama unamuona huyo mwanaume au mwanamke ni mwenda wazimu, shukuru Mungu kwa ajili yake, kwa sababu ni uenda wazimu wake ulifanya akuchague wewe. Angekuwa na akili timamu asingekuchagua wewe. Si umpigie makofi na uchizi wake. Yaani kuna namna lazima uelewe ya kwamba yamkini ilikuwa wewe kwa sababu ya nini? Kwa nini naongea hivi? Ni vizuri ukaelewa kwamba mtoto wako anahitaji kujisikia salama. Na mojawapo ya vitu vitakavyomsaidia mtoto wako ajisikie salama ni kuhakikisha una maintain amani baina yako wewe na mwenzi wako. Asishuhudie migogoro yenu. Na nakuomba Jumapili ijayo, leo imepita, lakini Jumapili ijayo chukua sadaka, shukuru Mungu kwa ajili ya iko kiumbe ulichokutana nacho njiani. Ndio hamna kingine, ndio hicho hicho. Yaani ndio hicho hicho ulijichanganya. Inauma. Kuna baadhi ya mambo wewe mwenyewe ukijiangalia sema hivi mimi ilikuwaje? Ndio hivyo hivyo sasa. Lakini bora wakati mwingine uchukue tu sadaka, mwambie Mungu nakushukuru kwa ajili ya hiki kitenesi. Nakushukuru sana. Si ndio mnapojiitaga kichwani? Hata kama msemage kimwemweza kitenesi hiki nilikitoa wapi? Halo?